Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna hii video hapa ambayo inamuonyesha Dulla Makabila akiwa pamoja na Alikiba, lakini kwa mujibu wa Dulla anasema kwamba ni muda mrefu hajaweza kukutana na Alikiba, lakini mara baada ya kuweza kuonana waliweza kuzungumza mambo mengi na kushauriana kuhusu muziki wa Bongo Flava kwa ujumla wake, lakini pia kuhusu muziki wa Singeli. Lakini katika story ambazo alikuwa anapiga Alikiba alisikika kuweza kumshauri Dulla Makabila kwamba apunguze mambo ya kishirikina, umeelewa? Kama tunavyofahamu kwamba Dulla Makabila anasifika kwa tabia ya kufanya mambo ya kishirikina, kwamba ni moja kati ya watu ambao wana waganga wengi sana. Hata baadhi ya wasanii pia huwa sometimes wanasemaga kwamba huwa wanaomba ushauri kutoka kwa Dulla, mganga gani ambaye ni mzuri anaweza kuwasaidia kupitia kazi zao za sanaa ambazo huwa wanakuwa wanazifanya. Sasa hebu sikiza hii video hapa ya Alikiba pamoja na Dulla akiwa wanazungumza, usikie ushauri ambao Alikiba anampatia Dulla Makabila.
Bwana, nimekuja kwa brother wangu kwa mara ya kwanza leo. Brother Alikiba nimekaa naye, hatujaongelea kabisa masuala ya muziki. Leo nimewaidha namna ya kumjua Mungu, namna ya kumjua Mungu.
Maisha. Aache mambo ya ndumba.
Amekuonyesha ile video anamchinja Blazari.
Sasa Blazari. No, no, no. Acha mambo ya ndumba.
Naomba niongee kitu hapo hapo kaka.
Umenishtua ulivyochinja paka. Wallahi billahi.
Sio vibaya. Sasa kaka sikiliza.
Kawaida yake huyo. Mpaka nimemkuta kwenye kikao.
Iko hivi. Iko hivi. Kiuhalisia naomba niulize. Namuuliza brother hapa. Ukienda hospitali ukamtibia mtu akafanya operation India akarudishwa kidogo.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.